Mtazamaji wa Ligi Kuu TV, natumai buheri wa afya popote pale ulipo, na leo niko na exclusive nikimaanisha kwamba timu zetu za mpira ziko katika mapumziko na nini cha kufanya. Basi nimeamua kutembelea wadau wa mpira kuzungumzia masuala mbalimbali kutokana na timu zetu kukaa katika kambi zao, nini ambacho wanafanya, ni vitu gani ambao na mikakati yao wanaoifanya. Leo niko na mgeni ambao ni makamu mwenyekiti wa klabu ya Yanga Fredrick Mwakalebela. Atakwenda kuzungumzia baadhi ya mambo madogo madogo sifahamu tunayofahamu kuhusiana na timu yao ilipo, ina mikakati gani, ina mambo gani. Karibu sana.
Asante, nashukuru sana.
Habari za sasa?
Njema kabisa.
Mambo yanasemaje?
Asalamu. Bado tuko tunaelekea katika, bado tunaendelea na kushangilia ubingwa wetu wa Muungano. Yeah.
Hebu zungumzie kidogo basi kabla tujaingia katika masuala.
Kikubwa tu ni kwamba kwanza nikuwashukuru waandaaji wa mashindano kule Zanzibar. Mashindano yalikuwa ni mazuri, nikasema kwamba kwa mwaka huu yalikuwa ni mashindano ambayo yameweza kupata sifa kubwa. Changamoto zilikuwepo, lakini maandalizi yalikuwa ni mazuri, nikasema, na waliojipanga wamefanikiwa. Tulijipanga tupeleke kikosi kamili kwa wale waliobakia kuondoa wale kwenye national team, na kweli kikosi kile kimetupa matumaini na hata mpaka tukachukua ushindi. Haikuwa rahisi, lakini kwa sababu ukiangalia timu za bara zote kwa maana ya Simba, Azam pamoja na Namungo zilikuwa ni timu ambazo zilikuwa ni ngumu, zilikuwa serious kwenye mashindano yale. Kwa hiyo kufanya kwetu vizuri kumezidi kutupa matumaini makubwa kwamba tuna kikosi kizuri, kikosi ambacho kinatupa matumaini kuelekea kwenye ligi kuu ya Tanzania Bara. Katika kipindi cha mapumziko kila mchezaji mwalimu amempa program ya kufanya na tumewapa mapumziko ya siku 10. Kwa hiyo tarehe 25 mazoezi yanaanza na tutakuwa tunafanyia kule Avic kwa maana ya Kigamboni kwa ajili ya kuanza kufanya maandalizi sasa makubwa ya kuelekea kwenye ligi kuu ya Tanzania Bara na kwenye mashindano ya FA.
Labda tuzungumzie ni mbinu gani ambazo mnazitumia kupata wachezaji bora.
Unajua hapo awali tulikuwa tunatumia sana, tulitoa nafasi. Kwa mfano kama unakumbuka hapo awali tulimpa nafasi Mwenye Zaela. Mwenye Zaela akawa naye akatumia nafasi hiyo kuwapa tena maajenti wengine, lakini hatuwezi kusema kwamba baba unamlaumu, hapana. Ni kwamba ni mfumo ambao tulikuwa tunautumia, lakini haukuwa mfumo ambao ulitupa wachezaji wazuri zaidi. Lakini sasa hivi wenyewe sisi tumeamua kwamba tuingie front, kwa maana ya kuhakikisha kwamba sisi wenyewe tunamjua mchezaji, tunaangalia profile yake, tunaulizia, tuna consult, tunaangalia amesha kucheza national team na sasa hivi yuko nafasi gani, profile yake. Kwa hiyo utaona kwamba wachezaji na wachezaji ambao tulionao sasa hivi wote kama ni foreigners wote wanaanza. Tuliwachukua katika timu za hizi timu zingine kwa maana za local players wote wanaanza, wako ni first 11. Kwa hiyo ni kwamba niseme kwamba tuliondoa wachezaji 17 tukasajili wachezaji wengine wapya, lakini tulikuwa na kikosi ambacho kilichokuwa ni bora, kikosi ambacho kimeleta ushindani. Kama utaona sasa hivi tunavyozungumzia Yanga ni tofauti na tunavyokuwa tunaizungumzia Yanga msimu uliopita. Kwa hata watu wengine walikuwa wanatubeza kwamba haiwezekani, mkaona muunganiko, si itachukua muda, itachukua miaka 3 kuijenga timu, lakini nasema tumewa prove wrong. Ndani ya miezi kadhaa tuweza kuijenga timu, timu ndio imeweza kuchukua mataji, tunaweza mataji mawili tuweze tukafika kwenye malengo ambayo tumeyakusudia. So, inafahamika wakati tumefanya usajili tulikuwa na semina na wachezaji wetu na tukawaeleza kwamba sisi kama uongozi pamoja tukishirikiana na wafadhili wetu, lengo letu kubwa mwaka huu ni moja tu, kuhakikisha kwamba tunachukua ubingwa wa Tanzania Bara na makombe mengine yaliyobaki kwa maana FA na kombe la Mapinduzi. Kwa hiyo mentality ile iko kichwani kwa wachezaji, na mara kwa mara tukikutana nao tunazidi kuwakumbusha kwamba lengo letu bado ni lile lile la kuhakikisha kwamba tunachukua ubingwa wa Tanzania Bara pamoja na FA, kwa sababu kimoja kikombe tumeshakichukua na tumewashukuru na tumewapongeza. Kwa hiyo hii spirit hii imewafanya klabu yetu ya Young Africa wachezaji kuwa na spirit kubwa sana ya kuhakikisha kwamba wanashinda, kwa sababu wanajua kabisa sisi kama viongozi pamoja na wafadhili na wadhamini, lengo letu kubwa mwaka huu ni kuchukua ubingwa. Tumesajili kikosi kizuri, tumesajili kikosi ambacho kinaweza kabisa kwa 100% kikachukua ubingwa. Kwa hiyo tunajiamini. Lakini pia tunachagizwa na chachu kubwa ya mashabiki wetu ambao wamekuwa kwa kweli wakiifuatilia timu kwa ukaribu, wamekuwa wakishangilia timu kwa nguvu zote. Kwa mfano tumekwenda mechi za nje za away, tumekwenda kucheza mechi Mbeya, tukatoka Mbeya tumecheza mechi, tumetoka hapa tumekwenda kucheza mechi Shinyanga, kutoka Shinyanga tumekwenda kucheza Singida, kutoka Singida tumekwenda Arusha, Arusha tukaenda Mbeya, Mbeya tukaenda Sumbawanga. Yote hii tulikuwa tunaambatana na washabiki, na pia tukifika kule washabiki wanakuwa wenyewe ni wengi ambao wanajitokeza kuishangilia klabu yao. Sasa hili pia limekuwa ni deni kwa wachezaji. Kwa wachezaji wanachagizwa na wingi wa mashabiki na matumaini ya washabiki kwao, lakini sisi tumeshawaambia wachezaji wetu kwamba lengo letu ni kuchukua ubingwa, lakini pamoja nao tuna kikosi kizuri, tuna technical bench nzuri ambazo tukajivunia na tukaenda kifua mbele kwa kwamba kweli tunachukua ubingwa. Wanaamini kabisa technical bench, wachezaji, sisi viongozi pamoja na mashabiki wetu kwa umoja wetu ndio hichi kitu ambacho kinafanya tuongoze ligi na tuna matumaini makubwa ya kuchukua kombe. Naweza nikasema kwamba improvement kubwa inaonekana. Kwanza nizungumzie kwanza kwenye swala zima la ligi yenyewe kama ligi. Ukiangalia kwenye ligi kwanza, niseme kwamba sasa hivi tumezalisha wachezaji wengi sana kwa maana ya vilabu.
Hizi kucheza kuwa na under 20 kumesaidia sana kuweza kuzalisha wachezaji wengi. Kwa hiyo ligi imekuwa ni ya ushindani. Na ligi ikiwa ya ushindani ni kwamba inatoa wachezaji walio bora, na utaona kabisa hata kama sasa hivi kwenye national team mwalimu ameweza kuwa surprise watu wengi kwa jinsi alivyo select wachezaji. Ni matumaini yetu kwamba watafanya vizuri, lakini amechukua vijana wengi ambao wameonekana kwamba wameongeza, wame add value kwenye timu yetu ya taifa, kitu ambacho kinaleta matumaini kwamba hii under 20 yetu kama tutaendelea kuizidi kuiboresha zaidi, basi tutazalisha wachezaji wengi. Hata kwa mfano sisi kama klabu Young Africans, kama tunaona kwenye mashindano yetu kwa tumeenda kwenye Mapinduzi, almost 4 players ambao walikuwa kwenye under 20 tumewapandisha na wameperform, wamejitahidi, wamecheza, ingawa hawakuweza kupewa dakika zote 90, lakini angalau wameanza kuwa wanaaminika. Kwanza nikasema kwamba tumezalisha wachezaji wengi, tulikuwa na timu bora. Timu kama unaona kama timu kama Ngeni, kama kina Namungo wamekuwa ni timu ambayo imekuwa ni tishio. Kuna vilabu kama Mtibwa na Kagera Sugar kila siku wenyewe vishuki daraja bado vinaendelea kuwepo. Kuna timu kama Azam imezidi kuwa na ubora wake. Na hivyo kwa inamaanisha kwamba ushindani umekuwepo. Nikienda kwenye administration aspect, nasema kwamba tunakwenda vizuri kwa sababu utakuta mambo mengi yanafanyika katika uweledi, watu kama ratiba wanapewa mapema waweza kufanya maandalizi, na hata kama kuna mabadiliko watu wanaelezwa mapema, watu kama kuna migao yao, kwa maana zile fedha zilizokuwa zinatoka kwa wadhamini watu wanazipata kwa mapema na wanazipata hela ambazo ni za uhakika ambazo ziko katika kimkataba. Na mambo mengine kwamba kuna mikutano mbalimbali na naona kama chairman wangu mimi ambaye ndio anakuwa ndio mkuu wangu anahudhuria mikutano mbalimbali. Ukiona mikutano inakuwepo mingi, basi unajua that is the good governance. Kwa hiyo utakuta vitu kama hivyo vinaonyesha kabisa kwamba watu wako serious na shughuli zake. Na pia utakwenda uenda uwanjani, kwa mfano sisi knockout VIP, unaona arrangements, kuna watu wameshawekwa wako pale kwa ajili ya kufanya arrangements mbalimbali, watu wanakaa bila pasipokuwa na matatizo yoyote. Kwa hiyo nikasema kwamba hali imeboreshwa, inazidi kutupa matumaini. Changamoto lazima kila mahali zinakuwepo. Kwa hiyo kama changamoto zipo, wale wahusika naamini kabisa kwamba wanazifanyia kazi kuweza kuziondoa, lakini na pale panapokuwa tunakutana kwenye vikao ni mahali pa kuziongelea changamoto na kuona jinsi gani kuweza kuziondoa. Lakini otherwise nikasema kwamba hali ya administration inazidi kuwa bora siku hadi siku. Mimi maoni yangu kwa wadau wa soka kwanza ni la kwanza ni swala la matumizi mabaya ya social media. Hapa katikati pametokea wadau wa mpira wengi wamekuwa wakipotosha watu kuhusiana katika social media mbalimbali na kuweza kupotosha na kuleta taharuki, aidha kuwasingizia viongozi jambo fulani au mchezaji jambo fulani au timu jambo fulani, kitu ambacho kinaita taharuki na si hakina afya katika maendeleo ya mpira wa miguu. Kwa hiyo ningependa kwamba waweze kutumia social media mbalimbali hizi katika michezo kuweza kuboresha, kumuelezea mchezaji, kuelezea profile yake, timu au kama kuna changamoto, lakini si kudanganya public kwa kutumia social media. Lakini kikubwa kingine cha pili ni watu ambao wanataka matokeo kwa haraka sana. Utakuta mtu unasajili bado mtu anakuambia bado wangapi umesajili mpaka umefikia mwisho, sasa unamleta nani anayefuata? Waache uongozi ufanye kazi zao. Ila nazungumzia generally, sio kwamba nazungumzia klabu ya Young Africans, nazungumzia kwa ujumla wake. Unaona kabisa washabiki bado hawaridhiki, watu wanasajili, mtu anakuja bado nani, bado nani, au mtu anakuambia fulani mtoeni kwa mkopo. Swala la mchezaji kwa mkopo ni swala la mwalimu. Mwalimu ndio anakuwa na wachezaji, anajua mchezaji gani ampumzishe, mchezaji gani amtumie, mchezaji gani anafiti katika filosofi zake anazozitumia. Lakini kingine ni watu kuweza kujitokeza kuingia uwanjani na kutoa viingilio. Utakuta katika mikoa mingi, hata Dar es Salaam hapa, mashabiki wanapenda mpira, tunakubali na tunawaheshimu, tunawashukuru, lakini wapate ile moyo wa kuweza kuwa wanapenda kulipa kiingilio. Utakuta watu wako uwanjani bado mtu hataki, anazunguka zunguka, hataki kulipa kiingilio mpaka afike wakati aingie bure. Na hata akiingia bure anataka akakae sehemu ambayo hata sio ya kile kiingilio ambacho upande aliokuwa ameingilia. Na kingine pia ni wale watu ambao bado wana ile mentality ya kutaka kukosesha mapato vilabu au shirikisho au bodi ya ligi na kadhalika. Pale ambapo utakuta kuna wajanja wajanja bado wapo kwenye mpira, au na wenyewe inabidi vyombo vya dola viweze vikapambana nao kuhakikisha kwamba wanakwenda wanawadhibiti. Lakini kingine la mwisho kabisa ni kusisitiza zaidi tena kwamba tuzidi kuendeleza kwenye soka la vijana. Huko mbeleni miaka 5 ijayo tutakuwa na vijana bora, vijana wazuri ambao kweli wataisaidia sana taifa kwenye vilabu vyao na pia kwenye timu ya taifa.
Asante sana.
Nashukuru sana.